Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
He bwana, mambo vipi mtazamaji wa Judges Media? Leo nimekuletea exclusive interview ambapo nimekutana na mzee wetu wa mzee maarufu sana ambaye ameact movie kadhaa ambazo kama ulipata bahati ya kuzitazama movie hizo unaweza kumshuhudia, lakini movie ambazo ameact na mastaa kibao kama Vincent Kigosi Ray, ameact na kina JB, Jacob Steven pamoja na waigizaji wengi nguli, lakini sasa sisi tukaona haina haja, hebu tumtafute kwanza ili aweze kutuambia ni mambo gani ambayo anakutana nayo katika tasnia ya movies, lakini pia amegusia gusia kuna baadhi ya mambo anayafanya zaidi, pia anaweza kuimba. Yani mzee kama huyu unakuta ana kipaji cha kuimba, kwa hiyo ni nadra sana kukutana na wazee kama hao, lakini anafuatilia zaidi wanamuziki wa Bongo Flava, hususan wanamuziki wa WCB pale Mbosso, Diamond Platnumz, lakini pia na Alikiba hayuko mbali sana, anamfuatilia pia. Sasa tumeona sio haba tumfuate katika maeneo yake ambayo anaishi hapa ni Manzese jijini Dar es Salaam, tukasema tutime mpaka kwake. Tuko nyumbani kwake hapa anapoishi yeye na familia yake. Okay, tutapata kujua mambo mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi baada ya kufika hapa, mzee huyu anafahamika kwa jina kubwa la Baba Lao. Sasa Baba Lao ni jina ambalo limetokana na mwanamuziki Diamond Platnumz alipokuwa anamsifia Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hili jina limehamia kwake. Au ilikuwaje mpaka jina hili likawa maarufu sana katika eneo hili, atatuambia yeye mwenyewe. Jina langu naitwa Teofili Mbunda ambaye nakuongozea interview hii, lakini nyuma ya kamera ni Steven Kiswaga ambaye anatuongoza na kufanikisha interview hii iende poa kabisa. Basi lakini kwa kushauri tuna mdhamini wetu ambaye anatuongoza na anatufanya sisi mpaka tuweze kufanya mambo makubwa kama haya ambayo tunakuletea hapa. Ni shule ya udereva ya NewVisionVTC ambayo inatoa mafunzo ya udereva. Yaani wanasema ni udereva. Kama unataka kuwa dereva bora lazima uungane na NewVisionVTCDrivingSchool ambao wanatoa mafunzo kwa wiki 2 tu unaweza kuwa dereva ambaye unakuwa ni dereva bora kabisa na kuongoza magari barabarani, tena dereva ambaye unaweza kuongoza magari hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika exclusive interview. Moja kwa moja tunaungana na mzee wetu Baba Lao. Karibu sana mzee wangu.
Asante, majina nayo mengi sana. Baba Lao, Mzee Mkasi ndio jina langu.
Mzee Mkasi.
Vile vile mzee wa England. Kwa sababu nilifika nchi za watu.
Okay.
Watu wamenipa jina hilo.
Okay. Wengi baadhi ya watu wanaweza kuwa wanakufahamu kwa sababu tayari umeshaonekana kwenye kideo, yani katika movie mbalimbali ambazo umeigiza. Labda ututambulishe ni movie gani ambazo ni kubwa ambazo ulizitendea haki na labda kuna mashabiki zako wanakufahamu zaidi.
Mashabiki zangu wanifahamu sana kwa Single Mama.
Single Mama. Na hilo jina limekuwa maarufu sana katika mtaa wako.
Jina hilo limekuwa maarufu kwangu mimi. Sio mtaani pangu tu. Sehemu nyingi nikitembea nakuta jina hilo lipo.
Katika movie ya Single Mama labda uliigiza katika karakta gani?
Niliigiza katika karata kama la mkuu wa shule.
Kwa shule.
Lakini wanapenda sana mademu. Nilikuwa mkuu wa shule, napenda sana mademu. Kuna sehemu zingine watu wanafanya vitu kama hivyo. Anaweza kuwa mkuu lakini cheo chake akakitumia kwa kupata mabinti.
Okay. Tukiangalia hususan wazee kama wewe, kwa umri wako umekuwa ni wazee adimu sana katika tasnia ya filamu, hususan hapa Bongo. Kuna wazee kama Mr. Chilo, kuna Mr.
Pacha wangu.
Chilo, wengi wanakufananisha na Mr.
Pacha wangu. Pacha wangu.
Chilo. Kuna wazee ambao wametutoka wengine, marehemu Mzee Majuto, pia marehemu Mzee Jengua. Ni wazee ambao walikuwa ni hazina kubwa katika tasnia ya filamu. Ni mna mchango kiasi gani katika kuendeleza tasnia ya filamu hapa Bongo?
Kwanza hao uliowataja wewe, mimi wote nimecheza nao. Wote hao. Tunaelimisha. Tunajua vituo vya maongezi. Wewe mwambie mtu hili, tamfurahisha hili, alimfurahisha vitu kama hivyo.
Okay. Changamoto ni zipi ambazo mnakutana nazo kama wazee, yani katika filamu, kwa sababu wazee mnakuwa mnauelewa tofauti na vijana, hususan katika kuigiza, kuandaa content.
Asante sana.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana Nazo katika kazi yenu ya filamu, mkiwa nyinyi wazee na vijana mnapokutana nao kufanya kazi?
Vijana nakwambia kazi na umri. Baadhi ya watu wana maneno ya kijinga jinga. Kazi ni umri. Kazi sio umri, kazi akili. Kusema ukweli, mimi kama mimi nafsi yangu Yesu asilipendelei. Sasa kisikia ndugu yangu yuko vile, nitafanyaje? Lakini mimi wakati nafsi yangu
Lakini inakuwa ni katika sanaa. Inakuwa katika sanaa kama ulivyosema wewe, ni sanaa hiyo, ni katika sanaa, sio reality. Labda inaweza kuwa labda inaelimisha masuala ya ushoga.
hapo sawa, hapo atakuta
Kwa sababu sanaa tunaamini inaelimisha.
sawa.
Lakini ndani ya sanaa kama wewe kutokana na hadhi yako, kutokana na familia yako, kuna kitu ambacho unasema siwezi kukifanya. Ndio tunaelimisha, lakini mimi hichi siwezi kufanya.
Ni kweli hilo siwezi kufanya. Mimi alinipendezi umbea, kuchunguza maisha ya mtu sitofanya, katu nakataa.
Jambo lingine,
Na kwenda mimi na yangu kama alivyopangia Mwenyezi Mungu, na najua nitashinda tu. Sema kama tena na tabu gani? Ulaji na upata kwa wepesi, tabu gani nakuwa nayo? Kwani mfuatilie mtu mwingine? Hakuna haja. Lakini mtu akifanya jambo baya namkemea. Naambia kijana, hili silo, hili silo. Kakubali sawa, kataa basi. Sina jinsi ya kufanya. Tafanyaje?
Unadhani sanaa ya maigizo, sanaa yenu ambayo mnaifanya nyinyi, ina mchango gani katika kuirudisha jamii katika maadili yake tunaamini maadili ya Kitanzania? Watanzania tuna maadili yetu, wa Nigeria wana maadili yetu, wana maadili yao, na nchi nyingine Afrika Kusini na nchi nyingine wana maadili yao. Nyinyi sanaa ambayo mnaifanya, unadhani inarudisha maadili ya Kitanzania kama maadili ya Kitanzania au ina mchango gani? Swali kiujumla.
Ile tunarudisha maadili ya Tanzania. Kwa mfano kama mimi naweza kuongea lugha nyingi tu. Kiluguru lugha yangu, kabila langu la Kiluguru. Naweza kuwa kitu kama Mngoni, naweza kuwa kitu kama Mlugha, naweza kuwa kama Msambaa, naweza makabila mengi yamo kichwani mwangu. Kwa hiyo sitofuatilia makabila mengine ya nje ya nchi, sio hivyo.
Ni movie ya Single Mama, labda ni kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka ukaomba radhi kwa familia kabla ya kucheza hiyo movie?
Asante sana, asante sana. Umeuliza swali zuri sana. Kwa watoto wanacheza nao sio makamo yangu, lakini tayari sasa nao au sasa naye. Sasa hapo ndo lazima niombe radhi watoto wangu.
Yaani ulizaa naye kwenye movie au ulizaa naye katika
Nimeonyesha pale katika movie kwamba mama alikuwa mpenzi wangu, nimezaa naye Baba J. Si unaona bwana? Sasa Baba J, Mama J yenyewe mdogo bado. Yuko kama yule pale, makamo yake. Makamo yake kama yule mama pale. Sasa ni vitu kama hivyo. Inabidi lazima watoto wangu niombe radhi. Najua hapa atakasirika. Kwani baba kafanya uhuni? Kumbe sio uhuni. Wenyewe wametambua kama anafanya kazi. Na nimepata riziki.
yani ile ilikuwa ni watoto ndio wanatambua, lakini wewe ulikuwa unatengeneza mazingira ya kuheshimu familia zaidi.
Ndio. Ndio.
Usingewaambia unahisi labda ingeleta tatizo.
Wangesononeka. Baba mbona anafanya mambo ya ajabu tena namna gani? Lakini hivyo ndivyo. Nimeomba radhi.
Katika uigizaji wako au katika sanaa yako, kuna kitu gani ambacho ulisema huwezi kukifanya hata ukipewa kiasi gani cha pesa? Hata akupe mabilioni ya pesa huwezi kukifanya katika sanaa yako? Yaani miiko katika sanaa yako wewe mwenyewe.
Kwanza katika sanaa. Kwanza kwa kitu shoga. Samahani sana. Kwa kitu shoga kwanza katika kichwa changu haiwezi kuingia. Lakini katika mpolaji naweza nikafanya.
Yaani kama ushoga wewe mwenyewe kama una act kama shoga au una act ukiwa na familia labda kijana shoga au movie ambayo inahusu masuala ya ushoga.
Kwa hiyo mtu akiwa kishoga mimi sina mawazo naye sana. Na sitaki kuwa naye karibu. Maadili yanapotea. Maadili yamemonyoka. Sisi wazee hasa tuna maadili. Huyo vipi tena?
Inakuwaje mzee kama wewe makamu yako unafuatilia mziki wa vijana, yani tunauita mziki wa kizazi kipya. Tulitegemea labda mziki ambao utakuwa unafuatilia labda ni mziki wa dance.
Na miziki mingine labda ile ya Kikongomani, Lingala, Kikasai, Bolingo.
Kwanza nifurahisha sana. Kama nifurahisha kweli kweli kufuatilia nyimbo za kisasa, moja ya maendeleo. Mzee sio nakaa hapana.
Kilofalo.
Mimi najielewa. Mimi najielewa. Maendeleo yanatoka na mule. Enzi yetu sisi tunafanya hivyo. Na wao wafanya hivyo sawa sawa tu. Ninachokataa nasema hivi, ya kucheza muziki washika mbeleni ndio sitaki. Sio unanielewa wewe? Uko timamu?
Niko timamu. Kushika mbeleni
Kucheza muziki washika mbeleni, hiyo sitaki. Makosa kisheria.
Na mziki unaofuatilia wewe ndo ni mziki ambao wanafanya hivyo.
Sasa nasema sitaki hilo. Na nashauri serikali wakataze lile. Babako yuko hapa, mamako yuko hapa. Shika vitu vya nyimbo za ajabu ajabu tu. Eh bwana, nataka kusafisha mtaro maana yake nini? Nyimbo gani za kipumbavu? Nataka nyimbo za uhakika. Nataka nyimbo za uhakika. Mtu babako yuko hapa, mamako yuko hapa, wasikiliza muziki.
Mziki umekuwa ni mziki wa kuburudisha zaidi kuliko kuelimisha. Ndio maana labda mziki unakuwa katika mazingira hayo.
Najua
Na mziki wanaoimba ni mziki wa kisasa kwa sababu wanaangalia soko zaidi. Wanahisi labda wakiimba tofauti soko litapungua na wapenzi wataondoka katika mziki wao.
Kwani bwana wewe, Ndugu mtangazaji, wimbo wa Mbosso wa juzi utasema na matusi ndani yake, hapati hela. Unauza sana mwimbo ule, unauzika kweli kweli. Sasa unanuna nini? Mambo mengine usizani napenda, nishachoka na mimi mboga za majani kila siku mirenda. Mwanamke hapa somo, usikasirike, hali haijakaa sawa. Ni mafundisho makubwa sana. Mwanamke mwenye akili hawezi kumwacha mumewe. Kama tunakataa. Amwacha mumewe kwa hali ngumu? Hapana. Atastamili, anamwambia nini, kokote kote vifuu, washa, hata nini. Ndio nyimbo ambazo nazitaka mimi. Na wazee wote tutake nyimbo zile, sio za matusi.
Okay, kumbe inaweza ukafanya mziki wa kizazi kipya lakini ukawa mziki wa maadili.
Hey, matusi ndio nakataa mimi. Nakudharau hapo hapo. Kweli nakudharau.
Lakini umekuwa shabiki mkubwa wa Mbosso. Labda Mbosso ana kitu gani cha kipekee mpaka umefanya mzee kama wewe, mzee ambaye unakimbilia miaka 70 nadhani unafuatilia mziki wake?
Nafuatilia kwa sababu gani? Maneno yake. Baki ya huyu nyimbo sasa hivi kuna mwingine mpya. Mzuri sana, mzuri sana. Unaona bwana? Hata mtoto Lava Lava anaimba vizuri sana. Wako na muziki wengi Bongo Flava. Kwa mfano kama hawa inaitwa Singeli. Singeli.
Singeli.
Kuna mtoto mmoja kaimba nyimbo jela, na kuna jela afu na kuna siku naomba nifagie na ndio mkojo nikamwage. Ule wimbo una maana ndani yake. Japo kwa Singeli. Sasa Singeli la mama yako. Sipendi vitu kama vile vipumbavu. Na napenda hata serikali ifupishe vitu kama vile. Kama mtu anaimba nyimbo nzuri, inakuwa tatizo. Sijui maneno ya mtangazaji. Tunachotaka sisi maadili mema. Na sisi wazee lazima tufundishe maadili mema. Watoto wetu, wajukuu zetu walisi maadili mema. Ndio hivyo. Sasa kama mzee unakaa na nyimbo usemee, kwa nini usikemee? Haiwezekani. Mimi siwezi hilo. Kwa sababu mimi napiga muziki. Nilikuwa napiga gitaa. Na ninajua. Sasa kwa nini kubali mambo ya kijinga yanafanyika? Haiwezekani. Ndio hivyo.
Okay. Mziki umeimba baadhi ya mashairi ya mziki wa Mbosso katika nyimbo yake mpya ambayo ameitoa. Ni wewe ni mfuatiliaji, unafuatilia mziki na pia unaupenda mziki, lakini shabiki mkubwa wa Mbosso. Nimeuliza ni kwa nini unakuwa unampenda sana Mbosso? Ni sanaa yake au basi ni ushabiki kwa sababu Mbosso
Mbosso anajua kughani. Kuna kitu lazima kughani. Kwa sisi kwa Kiruguru lazima kugomera. Mnagomerana kati ya wewe na mwenzio. Mtu unaimba mwenzie anatia ladha katika mwimbo. Ndio hivyo.
Ladha katika nyimbo, yani anajua kugani ni kuhusisha.
Sasa Kama unasema haijawa sawa. Na anasema vumilia tutapata. Utapata makeup na kila kitu. Sawa.
Stamili mkangu, anamfundisha mkewe. Asifanye mambo ovyo, asimkatae kwa sababu hana hela. Ndio wimbo unaosafanya sana ule. Wanawake wengi wamekataa waume zao kwa sababu ya hali ngumu. Usimkatae mume wako hali ngumu. Mimi nataka kupa historia moja fupi ya kwangu. Sio utaniruhusu?
Nakuruhusu.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Mke wangu amenikataa. Kashawishiwa. Hai, mume gani huyo? Hali ngumu kama hiyo, haraka namna hiyo. Kwa nini? Mke wangu kanikataa.
Historia kweli hiyo.
Hiyo ya kweli. Kanikataa. Bwana sikutaki. Kwanza kaniambiaje mume wangu eh? Leo usiku nataka kuongea na wewe. Nikastuka hapo hapo. Kila siku usiku tunaongea mimi na wewe. Leo inakuwaje? Ah, kuna maongezi mapya kabisa. Mimi nikasema katafuta. Katembea usiku niliporudi, katenga chakula tumekula tayari. Ambapo mume wangu kuanzia leo mimi naomba talaka yangu. Eh? Naomba talaka yangu.
Hamjagombana wala nini?
Aka. Naomba talaka yangu. Nilicheka sana kwanza. Unasema kweli unatania? Nakwambia kweli naomba talaka yangu. Nipe wiki moja. Akakubali wiki moja. Siku ni maidi, siku
Wiki moja na bado mnaishi au ulikuwa
tuko pamoja lakini hatukuhusiana mimi na yeye. Siku iliyofika akaniambia, bwana kumbusha talaka yangu.
ulimpa wiki moja labda ukahisi labda afikirie zaidi.
Afikirie. Labda kashawishiwa na mtu. Na mimi nijipange. Basi lile lile. Nimekwenda we, nimebembeleza we, nimebembeleza we. Nikaenda kununua kitenge. Nikampiga nacho pu. Siku hiyo alifurahi kidogo tu. Sikiliza vitu.
Kama wazee wa zamani wanavyosema mwanamke anatakiwa apigwe ngumi.
Wewe bado kijana mdogo. Naomba unisikilize makini sana. Naomba unisikilize makini sana. Kama kitenge nikampiga nacho pu. Alicheka kwa muda tu. Akafurahi kwa siku ile. Kweli alisogelea. Nguvu ya kitenge imekwisha, yuko pale pale. Hii. Kenda kukopa. Nikampa 40,000 kesh. Katafuta nguo zako. Katekelea. Imekwisha ile. Hii. Karudia yale. Karudia. Huyu ana nini? Kila kibembeza. Leta barua summons kwenda mahakamani. Mahakamani na kwenda kule naambiwa mke wako hakutaki. Katengeneza laini zake kule. Tena katoa hela. Imefika hatua ni lazima nimwache. Watu wakaa nyumba ya kupanga, watoto nyumba yenyewe, nyumba ya ulisi, watoto wenyewe kwenye nyumba wanatukana.
Hiyo ndo sababu yake kubwa.
Sababu yake kubwa eh. Kumbe kuna rafiki yangu. Ahlan wa sahlan, kifaa alaikum marhaba.
Anakuzunguka.
Hii dunia hii. Basi nimelazimika lazima nimwache. Nataka nimwache, sikutaka nimwache. Nikamwacha. Nilipomwacha kenda kwa na mimi kwenda kwetu hapa. Usiku ni saa 8, nimetoka saa 8 usiku. Kuna kusikiza dirishani kama hapo. Ana nani? Babake kule kaniona. Wewe sema hapo nje nani? Kama mzee mkazi, unafuata nini? Mtu shamwacha. Unakuja hapa.
Ulienda nyumbani kwao.
Uko na mabibo. Basi nikaamua lazima nimwache. Nikamwacha. Mungu sio Asumani wala sio Kondo. Namwacha yeye tu, nanunua nyumba mimi. Mheshimiwa Mkapa kaambia mzee, chukua hela yako hii. Nakupa nusu, nusu nitakupa baadaye. Kusikia nina nyumba, kaja mbio.
Kwanza nikurudishe nyuma. Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
2005.
2005 ndo unaachana mama watoto wako.
Kwa kweli niweka genti. Nikimwacha mke huyu sio huyu tena mwingine. Nilimpenda kupita kiasi. Halafu hata siku moja sijamkuta na kosa. Kilichoniumiza hicho.
Na watoto 7 wote ulizaa nao.
Hata siku moja kuniuzi. Lakini akaamua ghafla tu. Basi ndio hivyo. Nimekubali, kabidi nikubali. Kubali matokeo. Hamna jinsi.
Ghafla fungu lako kutoka serikalini likatua benki ta.
Nikatua. Mpaka sasa hivi ile serikali 100,420,000.
Mpaka sasa hivi unaidai?
100,120,000. Karatasi ninazo ndani.
Mwanzo ulisema kazi ambayo ulikuwa unaifanya ni ufundi cherehani.
Niliacha hiyo. Nikaingia reli. Niko reli.
Na cherehani nilikuwa nashona. Nikirudi tu nilikuwa kwa cherehani.
Lakini ulikuwa lelwe.
Mpaka sasa hivi riba limbikizo yangu milioni 100,420,000.
Kipindi kile TRL.
TRL. Mshahara shilingi 35. Sio 35,000, shilingi 35. 1, 2, 3 mpaka 35. Upo? Uko timamu?
Uko timamu.
Okay. Twende.
Mama watoto wako mpaka saizi yupo?
Yupo. Yuko na yupo.
Mawasiliano.
Yupo. Sema sina naye. Sikapo kisha kwa mtu mwingine. Sasa nini tena mimi?
Okay.
Au sio bwana? Na mimi naangalia mbele kwa mbele. Na nikilinganisha sasa hivi na mipango mingine.
Haujamalizia pale baada ya fungu lako kutua katika akaunti yako ya benki. Ilikuwaje mama watoto baada ya kugundua kama mzigo tayari Na yeye kitu ambacho kilimuondoa zaidi ni malalamiko, nyumba ya kupanga na nyumba tayari ushapata.
Arudi. Yeah, nyumba ishapata. Kana hii ndio nilikuwa nataka mimi. Upo? Uko timamu?
Niko timamu.
Okay.
Okay, kama umeweza kusikia mengi kutoka kwa mzee wetu hapa. Ameongea mambo mengi sana, na mambo mengi ambayo ameongea ni mambo ambayo yanaweza kufanya wewe ukajifunza na ukagundua ni mambo gani ambayo mzee wetu alipitia na mambo gani ambayo mzee wetu ametushauri. Jina langu naitwa Teofili Mbunda. Nyuma ya kamera ni Steven Kiswaga ambaye anatuongoza na kufanikisha interview hii iende poa kabisa. Kama unataka kuwa dereva bora lazima uungane na NewVisionVTCDrivingSchool ambao wanatoa mafunzo. Kwa wiki mbili tu unaweza kuwa dereva ambaye unakuwa ni dereva bora kabisa na kuongoza magari barabarani, tena dereva ambaye unaweza kuongoza magari hapa Dar es Salaam.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora.